Unajua siamini wewe. Mimi natamani hata nirukeruke. Kama sio kukukumbatia. Natamani sana kukukumbatia kwa sababu siamini kabisa.
Sawa Magomba, yote yanawezekana, ila kakaangu huyo anakuja.
Wewe malaya. Mimi ni kaka yako. Nina haki ya kuongea chochote kile na kanisa. Chuni. Yaani wewe hakunipiga mimi kibao wewe? Ha? Kwanza vua kanga.
Wewe unijui, sikujui. Koma kushika mwili wangu.
Vipi? Kwani mnajuana?
Huyu jamani kaka yako?
Ya, ni mtoto wa shangazi yangu.
Okay. Sawa, sawa. Sawa.
Sawa, kwa vile kaka amesharudi, acha nikaongee naye. Au tunaweza kwenda wote?
Hapana. Siwezi kuingia kwa sababu mama yangu hapendi kabisa niwe naingia kwenye nyumba za watu.
Ah, Magomba, lakini mimi si mpenzi wako.
Ndio. Lakini naogopa sana.
Basi sawa. Naomba tubadilishane namba za simu.
Na kwa bahati mbaya sijafanikiwa kumiliki simu. Yaani sina simu.
Kwa sababu umekataa kuingia ndani. Naomba mimi niingie ndani nikaongee na bro. Kesho njoo. Nafikiri nitakuwa nishapata simu ya kukupatia.
Ha?
Unataka nitumie lugha gani ili uweze kunielewa?
Kile ulichoongea bado sijakielewa Sadamu.
Kila nilichoongea ni lile.
Kwa hiyo mi mrembo?
Aswa. Urembo wako hata vipofu unafanya unajikwaa. Na ndio maana nataka uwe wangu.
Lakini mi ni mkubwa kukuzidi.
Umri namba tu na uzee ni hisia. Sijui unaogopa nini kunikunjulia.
Basi sawa, naomba unipe muda wa kukufikiria alafu nitakupa jibu lako.
Ah, michezo gani hiyo? Hayo mambo ni ya watoto wa shule. Kama umenikubali, nichane hapa hapa.
Wewe usijali bwana. Jibu nitakalokupa nafikiri sio baya, wewe utalipenda.
Au sio? Fresh. Sema iwe siri yako, usimwambie mtu.
Sawa.
Danika. Hiyo kichaa getini hapo umemtoa wapi?
Kaka, yule sio kichaa, ni shemeji yako. Hivyo kuwa na nidhamu.
Are you serious? Wewe yule ni kichaa, hafai kuwa mpenzi wa mtu.
Kaka, kwani ulikuwa unamjua before?
Of course.
Lakini mbona anaonekana ni mtu mzuri tu? Sawa, mavazi yake ni machafu, lakini akili yake ni nzuri sana. Na sisi wanawake tumeshahamia huko. Kupenda handsome boy tushakataa, maana ni wasaliti sana. Swali, huyu umemjua?
Katika mazingira ya harakati zangu nilipofanikiwa kuonana na huyo kijana. Mimi kama kaka yako ninachokuomba uachane naye.
Hapana kaka, mimi siwezi kumwacha Magomba. Nimetokea kumpenda sana.
Kumbe kaboma.
Sasa sikiliza. Tutaongea baadaye mimi na wewe, sawa? Eh, kaka.
Aya, huyo Sadamu anasemaje?
Mwali makubwa. Eti ananitaka
We kweli,
kabisa. Swali. Nampeleka wapi ule mtoto jamani?
we bwege kweli wewe, si unawekeza? Baada ya miaka kadhaa unajilia,
Davina. Haya, akitaka.
unamzungusha zungusha.
No, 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 sari.
Hapa ndani uingie. Ili uingie humu ndani ni lazima uwe na begi la dadako Chuma.
Mama, hauna ridhaa kunizuia mimi kuingia humu ndani, kwa sababu hii nyumba amejenga baba yangu mimi hapa na sio wewe hapa.
Kama kajenga baba yako na mimi mama yako nikiwepo. Alibeba mchanga nikabeba tofali. Sijui unanielewa? Na wakati nyumba hii inajengwa, wewe uko tumboni. Naugulia maumivu huku ninajenga. Nina uwezo wa kufanya chochote juu ya hii nyumba na huna lolote la kunifanya. Sijui unanielewa?
Mama, naomba nipite hapo.
Hapa ndani uingie.
Bi mkubwa nitakuzibua.
Nizibue. Tena mimi naona kama unachelewa.
Hauna ridhaa kunizuia mimi kuingia humu ndani.
Ili uingie humu ndani ni lazima uwe na begi la dadako Chuma.
Mama, naomba nipite hapo.
Hapa ndani uingie. Ila nilichokwambia humu ndani uingie.
Au sio? Hoja nijua vizuri.
Ndio nataka nikujue leo.
Ngoja nikuoneshe. Hapa niingie kwako, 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 kwako.
Wewe kwako. Magombe.
Naingia, naingia.
Uingie. Nataka kuingia hapa.
Kwako, kwako.
Uje na begi la marehemu dada yako.
Kwako, kwako, naingia.
Uingie.
Kwako, kwako.
Magoma uingie.
Kwako.
Uingie nimekwambia.
Kwako, kwako.
Kwangu ndio.
Nyuma kajenga baba yangu.
Hapa kwangu.
Nyinga.
Nimejenga na marehemu mume wangu. Na yari uishi humo ama usiishi. Sijui unanielewa?
Mama! Mama!
Saddam Hussein anapambana sana.
Anastahili tuzo.
Sio Saddam Hussein tu. Hata nyie mnatakiwa mpambane. Hamjaja hapa kulalalala tu. Mmekuja kufanya kazi.
Alafu nilikuwa nataka nisahau. Kuna mtu katusimamisha anaitwa Naifat. Unamjua?
Huyo namjua. Ni binti ambaye tulikuwa naye kwenye kundi hili. Tulimpata falme za kichawi. Lakini baadaye aliondoka.
Kwa nini aliondoka?
Aliondoka kwa sababu zake binafsi tu. Hayo si ya kuyajadili kwa sasa. Tuangalie mambo yetu.
Na yeye amesema hawezi kurudi tena huko. Amesharudi alipotoka.
Atajua mwenyewe. Mimi sijali.
Nakusikiliza kaka.
Danika,
Unajua sina lengo la kukufanya kwa mpenzi wangu tu. Nataka nikuoe kabisa.
Wewe unaelewa unachokiongea au umeelewa?
Yaani kama nakupenda sana.
Sina shida ya kupendana na wewe kwa sababu wewe ni kakaangu. Isitoshe, mimi nina mtu wangu.
Kwa hiyo mtu wako ndio yule Magomba.
Ndio.
Hivi kwa nini mnapendaga vitu vya ajabu?
Naomba usinitukane Ashkan. Umeniambia tutoke, nimekuja. Sasa kwa haya matusi, mimi nitaondoka. Magomba ni shemeji yako. Utaki, sikulazimishi. Nishawahi kudeti na Maensa boy kama wewe. Nikaishia kupata maumivu tu.
Natamani niwe kioo, nikumulike uone urembo wako wa blue. Hivyo tu. Babangu sio king wala president. Ningekuonga bunge mpaka mahakama. You deserve.
Sitaki unishike na naondoka.
It's another case.
Wewe ni nani?
Naitwa Jfat. Unanijua eh?
Hapana, sikufahamu. Unataka nini kwangu?
Twende huko pamoja nami, nitakwambia ninachohitaji.
Hapana, sitaki kuongozana na wewe.
Wewe, hebu njoo hapa.
Vipi kuhusu jibu lako?
Hivi una kichaa? Kwani hata siku imebadilika?
Hebu acha kunizungusha. Nitakuzingua ujue.
Kwani mimi na wewe tuliongea nini?
Sitaki kalenda. Nichane sasa hivi. Kama hutaki nifikishe taarifa kwa bi mkubwa.
Mbona hivyo lakini? Au kwa sababu mimi ni binamu yako ndio maana unaamua kunikomesha? Alafu hizo tamaduni zilishapita. Tafuta wanawake wengine, mimi sikutaki.
Au sio? Ngoja nimvutie waya bi mkubwa mbele yako. Wewe unaniona mimi mjinga sana.
Hapana Ashkan, sina maana hiyo.
No, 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 sari. No, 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 sari.